Kwa mujibu wa mwandishi wa Clouds FM James Turpa Turpa, amethibitisha kwamba mchambuzi wa Azam Media Ali Kamwe ndiye ofisa wa habari mpya ndani ya klabu Young Africans, na kinachosubiriwa hivi sasa ni kutangazwa tu rasmi sasa yeye kuwa ofisa habari wa klabu ya soka ya Young Africans kutoka jiji sukari la Dar es Salaam. Kwa mujibu wa taarifa ambayo Turpa Turpa ameichapisha kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, anasema kwamba habari za wakati huu wa Tanzania wenzangu na ndugu zangu katika kutokea mataifa mengine, mchambuzi wa mpira wa miguu nchini Ali Kamwe anaongoza katika mchakato wa Young Africans Sports Club kusaka afisa habari. Kama mambo hayatobadilika, atatangazwa rasmi kama afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga. Moja ya mambo yaliyoleta ugumu kidogo ni yeye kusema anamkubali na anamshirikisha baadhi ya mambo yake Jemedari Saidi, lakini taarifa zinasema upepo huo umepita. Hongera in advance. Young Africans wanapambana kuendeleza kuajiri damu changa zenye hamu kututhibitishia umma, lakini kupata mafanikio binafsi. Kama matokeo ya mwisho yatasimama kama msimamo wa ligi ulivyo, basi Azam TV watakuwa wameondokewa na jumla ya wafanyakazi watano wazuri kwenda kwenye maeneo tofauti tofauti. Official Charles Hilary Nkangwa, yeye yuko Ikulu Zanzibar. Fatma Nyangasa DC Kigamboni, Ali Mayai mkurugenzi idara ya michezo, Ahmed Ali Simba Sports Club Tanzania, Ali Kamwe Young Africans Tanzania. So far yupo pia Fatma Almasi Nyangasa, yeye alikuwa news reporter, sasa ni DC Kigamboni, katika sehemu ya taarifa ambayo ameweza kuizungumza. So moja ya mambo ambayo inaonekana huenda yakaleta ugumu ni Ali Kamwe kuthibitisha kwamba huwa anamshirikisha na anakubali zaidi baadhi ya mambo yake kwenda kwa Jemedari Saidi Kazumari katika mazingira, kwa sababu ni kaka yake kwenye industry ya masuala ya media. Na hii alizungumza kwenye mahojiano na Juma Ayo kwenye 101 kwenye kipindi chao cha Luninga, na akazungumza kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao watu wake wa karibu ambao anawatizama zaidi, basi Jemedari Saidi Kazumari ni miongoni mwa watu ambao anawatizama kama sehemu ya watu wa karibu zaidi katika mazingira ambayo yanazungumzika kwa kiwango kimoja ama zaidi. So far so good ndio mazingira ambayo anatajwa huenda yakaleta changamoto kidogo katika maamuzi ambayo wao kama Young Africans watayaamua ili kuweza kumwajiri Ali Kamwe kuwa meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Young Africans. Na kama umelifahamu hilo, ni kwamba Ali Kamwe mwenyewe aliwahi kuzungumza kwenye kipindi cha Malavidavi cha Wasafi TV, na baada ya yeye kutoka Haji Manara pia akaenda akazungumza. Lakini Haji alijitokeza hadharani na kuweza kuweka clear kwamba amesamehe katika sehemu ya matukio ambayo yote Ali Kamwe alikuwa ameyazungumza. So kile kitendo kilikuwa kinatengeneza ishara kwamba ni kama kujisafisha hivi, na ikitokea kama hawa watu wanakwenda kufanya kazi, basi kusionekane na dosari za namna yeyote zile kati yake yeye pamoja na bosi wake, kwa maana ya Ali Kamwe, katika sehemu ya taarifa ambayo itakwenda kufanyika. Tafsiri yake ni kwamba Ali Kamwe huenda yeye mwenyewe yuko hadhir kwa ajili ya kuweza kwenda kufanya kazi na Haji Manara, na Haji Manara mwenyewe amejitengenezea mazingira ya kuwa roho safi zaidi ya kwenda kufanya kazi na Ali Kamwe kama ofisa habari wa klabu ya soka ya Young Africans, na yeye Haji akihudumu kwenye eneo la msemaji wa klabu hiyo ya soka Young Africans. Tafsiri kwa Azam Media ni chombo cha kuandaa viongozi wa serikali na taasisi kubwa kubwa nchini. In fact, media zingine pia zinapaswa kuweza kuiga mtiririko wa namna ambavyo Azam Media imeweza kufanya production. Nafikiri Ali pia asingeingia kwenye hivi vilabu, angejikita zaidi kwenye uandishi, angekuwa ripota mkubwa sana nchini hapo baadaye, sababu ukiingia kwenye hivi vilabu kuna baadhi ya watu unatengana nao na utalazimika kuanzisha propaganda nyingi zisizo na msingi, pengine kwa mtu kama Ali ambaye alikuwa anakuwa na jina tayari. By the way, nafikiri angeendelea zaidi kujikita zaidi na uandishi, ila kama ni hivyo, pongezi kwake pia ili mambo mengine yaweze kuendelea zaidi na zaidi. So hiyo ni moja kati ya stories kubwa zaidi ambazo zinawahusisha wananchi Young Africans. So kwa taarifa hii basi inawezekana bwana Ali Kamwe anakwenda kuwa ofisa habari wa klabu Young Africans, na tushuhudie akishirikiana kwa pamoja kufanya kazi na Haji Manara ambaye yupo kwenye kifungo cha miaka 2. So akija kurudi atamkuta Ali akiendeleza tamaduni zake ama utaratibu wa yeye kuweza kuizungumzia Yanga pamoja na kuandaa mambo mbalimbali ya Young Africans katika msingi ambao uko wazi zaidi.
Kama mwana Yanga umepokeaje taarifa hizi ama umezipokeaje tetesi hizi? Naomba uniachie maoni yako. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare pamoja na kunifollow kwenye Instagram account yangu natumia Musa Nko.